HIV positive.
Mimi.
Yaani inamaanisha nini?
Mimi.
Dokta.
Ila
Dokta, naomba nikuulize kitu. Inawezekanaje huyu apate ukimwi mimi nisipate maambukizi? Dokta, huyu ni mke wangu naishi naye.
Yeah, haina haja ya kulia kwanza, na kidogo nikupe darasa huru kuhusiana na hili swala ambalo umeniuliza. Kwanza ambacho nataka nikufahamishe,
Ndio.
pole sana. Ambacho nataka nikufahamishe ni kuwa maambukizi ya virusi vya ukimwi, sawa, yanatokana na blood infection, sawa?
Ndio. Ndio.
Na kawaida ya virusi vinakaa kwenye damu na lengo lao ni kushambulia white blood cell, ni sawa kabisa. Lakini unajiuliza kwa nini ni mkeo umefanya naye sana, eh? Lakini huna maradhi. Yeah, inawezekana kwa sababu cha kwanza kwa mwanamume kupata VVU ni vigumu kidogo, tofauti na mwanamke.
Ndio dokta. Ndio.
Na hii inatokana na kuwa mwanamke wakati wa tendo kwenye uke wake kunakuwa kuna white blood cell nyingi tofauti na mwanamume, na ndo ambazo zinatengeneza umaji umaji ule uteute ambao unakuwepo kwenye uke wake. Na unajiuliza kwa nini pia hujaweza wewe kuambukizwa.
Ndio dokta, ndio.
Cha kwanza unapaswa kumshukuru Mungu kwa kukujalia mpaka sasa hivi salama, ila kubwa upo uwezekano wa kufanya na mgonjwa bila kujua na bila kutumia kinga kwa mwanamume, lakini asiathirike. Na hii inatokana na kuwa huenda wakati ambapo mnafanya hilo tendo hukutumia nguvu kubwa kupelekea msuguano, kwa sababu unapopelekea msuguano ndio kitu ambacho kinapelekea kufanya nini? Kufanya michubuko, na michubuko ile ndio inayopelekea ile blood contact, sawa, kugusana kwa damu. Ina maana unapaswa kumshukuru Mungu kwanza kwa kukujalia mpaka sasa uko salama, ila usiache kuja kufanya vipimo baada ya kila muda. Kama utakaa unaweza ukachukua mwezi mmoja, miwili mpaka mitatu kwa ajili ya kuja tena kucheki afya yako. Lakini pia ningependa kuambia usilie, kuugua sio kufa.
Daktari, naomba.
Hamna. Mbona wapo wengi kwenye jamii yetu ambao wameathirika na wanaishi vizuri tu. Muhimu ni kufuata taratibu ambazo zipo. Unatakiwa kufanya mazoezi sana. Unatakiwa kula vizuri. Na ningekushauri kama utapata muda, kwa sababu muda ni mdogo na umenishtukiza, unaweza ukaja ofisini pale hospitali kwa ajili ya kupata ushauri nasaha na kwa ajili ya kujenga afya ya mke wako. Ila niwape pole sana kwa hili.
Asante sana dokta. Asante sana, mimi nashukuru. Wacha nikuache uelekee kwenye majukumu yako. Nashukuru sana dokta.
Tupoe. Basi mimi acha niwahi kwa sababu hata hivyo nimeondoka nimeacha mgonjwa na bado sijamalizana naye. Ulinipigia simu ya dharura ikabidi nije haraka kusikiliza. Ila kama ni hivyo basi utapita ofisini pale kwa ajili ya kupata maelezo zaidi. Na shemeji, usilie. Usilie, kuugua sio kufa. Sawa? Tupoe. Pole sana. Sasa
No.
na naomba tuongee kidogo nje. Naomba tuongee kidogo.
No. No.
Nini wewe? Mbavu nini?
No.
Achana na mimi. Mwanamke gani ambaye hauliziki? Mangapi nimekufanyia? Unashindwa kutambua tulikotoka?
No.
Achana na mimi, mpumbavu wewe. Mwanamke mjinga sana huyu. Mchungaji, mimi nyumba yangu imeingiliwa na ibilisi mkubwa sana. Nadhani niliwahi kuja kwako na kukuelezea juu ya ndoto niliyoota, na ukanieleza kwamba kila ndoto ina maana. Ndo haya sasa yamekwenda kutokea. Baada ya mke wangu kwenda kwa mganga kwa ajili ya kuniwekea limbwata, hatimaye yake akaingia ndani humu mwehu ndani mwangu akatafuna kile chakula ambacho mimi nilikuwa nimewekewa limbwata. Mara baada ya hapo zikaingia changamoto mpaka kupelekea mke wangu kubakwa. Na daktari jana ndo amekuja akathibitisha hili, akaniambia kwangu mimi damu yangu iko salama, lakini mke wangu ni mwathirika. Kinachoniumiza zile ndoto zetu za kuwa na familia imara hasipo tena. Hicho ndio kitu ambacho kinaumiza moyo wangu. Na kwa sasa huyu mwanamke simhitaji ndani ya nyumba yangu.
Hapana, sikushauri katika hilo Bwana Mahuna. Kumbuka hii tayari ni familia yako na jicho lao lote linakutazama wewe. Hivyo haitakiwi kuwa na ghadhabu wala kumruhusu ibilisi katika familia yako. Unajua neno la Mungu linasema kwamba yeye pekee anayeruhusu jaribu basi atakuonesha mlango wa kutokea hilo jaribu. Haya ni mapito tu. Lazima tuendelee kumtumainia Bwana. Lazima tuendelee kuwa imara. Haya ni mapito tu. Mimi naamini katika Kristo yote yanawezekana. Yeye anaweza akatusafisha dhambi zetu zijapokuwa nyekundu kama damu, yeye anaweza akazisafisha zikawa nyeupe kama theluji. Nikutie moyo, usimwache mke wako. Haya ni mapito, endeleeni tena zaidi. Unajua, unapopitia katika changamoto hizi, basi ndio inatakiwa uoneshe imani. Ayubu alipopitia katika majaribu ya kufiwa na mke na familia na watoto na wanyama na mali zake zote, ndipo aliposema kwamba nitaendelea kusimama kumtumainia Bwana. Ninaamini mapito ninayopitia haya, mtetezi wangu yu hai. Kwa hiyo na wewe endelea ukikiri mara kwa mara kwamba mtetezi wangu yu hai, nitashinda. Msimruhusu adui akaingia katika familia yenu. Nikuombe shemeji, usilie. Kristo ni mwema sana, anatupenda. Yeye kama alikufa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu sisi, akatusamehe, ambaye hakustahili hata kuwekwa pale msalabani, tungefaa sisi, akatusamehe. Basi niombe tu, msamehe mke wako. Tumeumbiwa kukosea, wanadamu wote tunakosea. Msamehe mke wako. Na shemeji, niombe basi umuombe radhi, muombe radhi mume wako, miarudishe mapatano yenu kama mwanzo. Maagano yenu kumbuka ni makubwa sana, mmetoka mbali kama walivyokunielezea huko mwanzo. Kwa hiyo nikuombe haya mambo tuone kama hayakutokea, tusimruhusu adui katika maisha yako. Sijui unanielewa Bwana Mahuna. Malaika wa mbinguni huwa wanashangilia sana pale ambapo watu waliokuwa wana mafarakano wanapopatana. Shemeji, nikuombe muda huu muombe radhi, muombe radhi mume wako, mmalize tofauti zenu Bwana Mahuna, kwa sababu ni adui tayari anataka kuwatenganisha. Mmetoka mbali sana. Shemeji, tafadhali nakuomba umuombe mume radhi.
Unisamehe tamaa zangu.
Naomba unisamehe. Najuta kwa hili nililofanya. Sikupenda, mimi ni tamaa. Naomba unisamehe.
Mke wangu, amka. Amka mke wangu, nilishakusamehe. Najua tu ni shetani. Amka.
Bwana Mahuna, ni jambo jema sana ambalo umelifanya. Ni maamuzi mazuri sana ambayo umeamua juu ya mke wako. Malaika mbinguni wanashangilia kwa uamuzi wa kishujaa uliochukua. Mara nyingi watu wanawaacha wake zao kwa sababu ya tatizo hili ambalo linawezekana mbele za Mungu, lakini wewe umeonyesha ujasiri. Shemeji, tuna kila sababu za kumshukuru Mungu, yeye aliyeruhusu neema hii itokee. Tunapotubu maana yake tusirudie dhambi. Tunapotubu maana yake tujue tulipokosea ili tusianguke mbeleni. Kwa ni kuombe, endelea kujua wapi ulikosea, usirudie yale makosa uliyomkosea mume wako. Na Bwana Mahuna, ni kuombe katika mnavyoendelea kuishi, basi usihisi kama tayari mke wako alishakukosea huko nyuma. Ishini katika upendo, ishini katika Bwana, kumtumainia yeye. Naamini yote kwake yanawezekana. Basi tushikane mikono ili tumshukuru Mungu. Shike mikono hapo. Tunaweza tukafumba macho. Asante Yesu, amen. Asante Yesu, amen. Asante Yesu, amen. Haleluya, amen. Tumshukuru Mungu. Tunakushukuru Mungu wa mbinguni, tunasema asante kwa sababu ya mamlaka yako. Tunasema asante kwa sababu ya muda huu uliotupa wana wako kibali tena hichi ambacho tumekusanyika tena.
Dada! Dada!
Yesu.
Dada! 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 Dada!
Mke wangu.
Dada! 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 Dada!
Mke wangu.
Dada!
Jamani.
Dada! Dada!
Mke wangu.
Dada! Dada!
Mke wangu, amka basi. Amka basi mke wangu.
Dada! Dada!
Tulia. Jamani, samanini sana. Tulia. Mimi ni afisa polisi hapa kituo cha kati. Inuka. Twende. Twende.
Afande, afande. Bado hatujaelewa. Unaondoka na huyu. Hatujui tulikuwa tunaendelea na maombi, ameshampiga huyu dada, hatujui yupo katika hali gani. Sasa tunashindwa kuelewa huyu ni nani na
Amevamia, amepiga mtu.
Huyu dada amedondoka hapo, damu ziko zinamwagika. Hatuelewi kinachoendelea.
Jamani, poleni sana.
Sasa unatusaidiaje kuhusiana na huyu?
Ishi hivi nilivyo mimi, ishi hivi nilivyo mimi, naishi katika Bwana, ndiyo maana niko salama. Sita jumulisha tisa, jibu lake ni shetani, sababu havilingani, vinapingana pingana. Na tano jumulisha tano, jibu lake ni Mungu, sababu vinalingana, havipingani pingani.